Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ukiona hauna vingi vya kushukuru, basi shukuru kwa sababu hauna vingi. Karibu kwenye sehemu ambayo unaweza kupata habari zote za kimichezo, zile za uhakika tunakujuza zinapotokea kila saa, kila dakika. Kazi yetu sisi ni kukusogezea. Na taarifa nyingine ambayo inagonga vichwa vya habari za michezo leo hapa nchini ni kuhusiana na mchezaji wa Simba Queens, mshambuliaji huyu Opahclement ambaye ametajwa kwenye kikosi bora cha CAF Champions League kwa upande wa wanawake kwenye mashindano ambayo yalifanyika pale nchini Morocco ambayo yalidumu kwa takriban wiki 3. Kwenye kikosi hicho Opah ndiye mchezaji pekee wa Simba Queens ambaye alitajwa kwenye kikosi cha kwanza cha mashindano hayo, akiungana na nyota wengine kama vile Khadija Ermich, Aziza Rabaha, Ghizare Chir, Sihami Boukami, Fatima Tagnaout, Ibitisa na Jirdai, wote kutoka Asaf Rabat. Lakini nyota wengine ni Lelona Dawet, Bambana Mbambane, Botile Rabale, wote kutoka Mamelodi Sundowns, na nyota mwingine ni Glory Ubogo kutoka Basilia Queens ambayo wao walikuwa ni washindi watatu. Sasa Simba Queens wametoa mchezaji mmoja na Simba waliibuka kama washindi wanne kwenye michuano hiyo. Kuachana hiyo taarifa tu ya Opahclement kutajwa kwenye kikosi hicho bora cha CAF Champions League kwa upande wa wanawake kwenye mashindano ambayo yalifanyika pale nchini Morocco, lakini pia nyota wa Mamelodi Sundowns ambaye alifunga goli kwenye mchezo wa nusu fainali kati ya Simba Queens dhidi ya Mamelodi Sundowns, goli hilo ambalo liliwafanikisha Mamelodi Sundowns kwenda kucheza mchezo wa fainali, anaitwa Boitule Labale. Yeye alisema kuwa kwenye michuano hiyo ameona wachezaji wengi wazuri, lakini Opahclement ndio mchezaji ambaye amemuona ni mzuri zaidi, kwa sababu anasema hata kipindi anajiandaa kucheza na Simba Queens, mchezaji ambaye walikuwa wakimtolea macho na kuhakikisha kwamba haleti madhara kwenye defense yao, haleti madhara kwenye kikosi chao na asiwasumbue zaidi alikuwa ni Opahclement, na wao walihakikisha kwamba wanazuia njia zote zile ambazo zitamfanya Opahclement kupata mipira, hivyo kusababisha madhara kwenye kikosi chao, kwenye timu yao, na kuwafanya labda washinde kutinga hatua ya nusu finali. So Opahclement ni kama vile amekuwa na nyota kali sana kwenye michuano hii ya CAF Champions League kwa upande wa wanawake. Watu wengi wamemuimba jina lake kutokana na performance ambayo ameonyesha, na kila siku unavyomuona Opahclement ni mchezaji tofauti, anakuja na game plan mpya, anakuja na mbinu mpya. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia uwanjani anajituma kweli kweli kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sports. Mimi natumia Scope Boy pale, Rider Game, The Last Defender. Till next time, hapa hapa ambapo tunakupa habari zile za michezo za uhakika tu ambazo zimethibitishwa na zina viwango vya CAF Champions League, zina viwango vya FIFA World Cup na viwango vingine vyote vikubwa duniani vinavyohusiana na michezo. Till next time, bye bye.